Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. Ni asubuhi ya leo ambayo Bwana ameitenga na akaiweka ikawa jinsi ilivyo. Mimi na wewe tumeweza kupata pumzi, tunapumua. Hakika tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hakika mimi nimekuja mbele yenu. Ninaitwa Nancy Buyai, na nimekuja kuwaletea habari njema kutoka katika madhabahu ya Nuru ya Ulimwengu. Nuru ya Ulimwengu tunahubiri kuhusu kuja kwake mwana wa Adamu, maana hatujui siku wala saa ambayo mwana wa Adamu atakuja kulichukua kanisa. Kwa hivyo mimi na wewe kama tumepewa kazi, tunapaswa kuifanya kulingana jinsi tumepewa. Tumepewa kazi hii na nani? Bwana wetu Yesu Kristo ametupea kazi ambapo sisi tukaweze kuifanya kazi ile kulingana jinsi ambavyo ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tunafaa kujua jambo moja. Neno ni upanga ukatao kuwili, ambapo leo litakukata, mimi litanikata pia. Kwa hivyo ni sisi jukumu letu ni kwenda mbele za Bwana na kutubu, maana Bwana anakadhabishwa na sisi sana kwa sababu hatuenendi kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo leo nitakwenda kusoma katika kitabu cha Ezekieli 13. Na kabla niweze kusoma, mtazamaji, ninaomba nikaweze kukabidhi neno hili mbele za Bwana, tukaweza kuenda moja kwa moja kwa ajili ya neno. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakika wewe ni Mungu mfalme wa ajabu. Ninakuinua, ninakuabudu siku ya leo. Asante kwa neema yako ambayo umeileta. Asante kwa sababu hakika kuona siku ya leo ni miujiza, mfalme wa ajabu. Nasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umekusanya watumishi wako, umekusanya wana wako kusudi wakaweze kusikia neno lako. Wacha neno hili likaweze kuwabadilisha, likaweze kubadilisha maisha yao. Na Baba, tunashukuru ya kwamba unatukemea. Unapotukemea hakika tutatubu mbele zako na kusema hakika wewe ni Mungu. Asante kwa wokovu, asante kwa neema. Uinuliwe, upewe sifa kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Neno la Mungu linasema ya kwamba hakika wewe kama mtumishi wa Mungu, Bwana amekuita. Bwana amekuita ukaweze kufanya kazi yake. Na Bwana amekadhabishwa na watumishi wa Mungu kwa sababu hakika wamebadilisha Injili. Injili ya Bwana imeweza kubadilishwa. Na Bwana ako na ghadhabu nasi sana. Tunafaa kutubu sana sana kama watumishi wa Mungu. Neno linasema hivi katika Ezekieli 13 verse 1. Kisha neno la Bwana likanijia likisema. Kisha neno la Bwana lilimjia Ezekieli likisema. Tusome mstari wa pili. Mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uwaambie kwa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Manabii wanatabiri kwa mioyo yao. Neno linaendelea likisema hivi, wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Bwana amekadhabishwa na wale watu ambao wanajiita nabii, manabii, maana hao wanatabiri maneno yao, hawatabiri maneno ambayo yanaweza kumbadilisha yule kondoo. Wao wanatabiri mambo yao, yani wametoka katika njia za Bwana, sasa wanapapasa papasa tu. Na Biblia inatuambia siku ya leo ya kwamba manabii wa uongo wameanza kutabiri maneno yao. Hii ni neno limetoka katika kitabu cha Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika wewe ambaye umeitanishwa na Mungu, umepeana message gani kuonyesha ya kwamba unaenda kulingana na mapenzi ya Mungu? Hiyo message ambayo umepeana ni message ambayo hakika imemkadhabisha Bwana, maana anasema ya kwamba nyinyi mumeanza kujitabiria wenyewe, nyinyi mumepotoka katika njia za Bwana, mumeanza kutembea katika njia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma mlango wa 3 inasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale manabii wajinga wanaotabiri uongo, wanaopotosha neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu liko juu yenu manabii wa uongo, mnaopotosha kondoo wa Mungu, mnaowadanganya.
Eti ya kwamba mkaweze kutoa pesa kusudi tukavunje madhabahu. Nyinyi mmepotosha neno la Mungu na Bwana ana ghadhabu na nyinyi, maana hamuenendi kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea mstari wa 4 inasema, Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha. Haleluya! Manabii wamekuwa kama mbweha, hawahubiri injili ya utakatifu, hawahubiri kuhusu kukuja kwa mwana wa Adamu, lakini wanahubiri kuhusu kuvunja madhabahu. Ole wao manabii, ole wenu Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa. Oh, Mungu wa Israeli akaweze kutusaidia. Manabii wa Mungu, Israeli. Israeli ni ule mtumishi ambaye ameitanishwa na utukufu wa Mungu, lakini amepotoka katika hiyo njia, ameenda na njia yake. Neno linasema nini, msikilizaji? Wewe ambaye umekuwa ukichukuliwa pesa na hawa manabii wa uongo, neno linasema ya kwamba ole wao wewe nabii ambaye haupeani message kulingana na ufalme wa Mungu, hauwezi kemea dhambi. Wewe ni ule ambaye unafunika dhambi. Mtu anapokosea unaogopa kumwambia kusudi, kwa sababu unajua ukimwambia hakika hautapata mapato. Kubali ukemewe kusudi ukaeneze injili inayopendeza Mungu, injili ya ufalme wa Mungu, injili hakika inayopeleka ule msikilizaji mbinguni. Maana hamfanyi hivyo, mnapapasa papasa tu. Biblia inasema ole wenu manabii wajinga. Biblia inawaita wajinga kwa sababu hamuenendi na njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo msikilizaji, wewe ambaye umeniazima masikio yako, hakika ninaomba ya kwamba huyu nabii anapokuja mbele zako, anapokuambia fanya hivi, mwambie ya kwamba neno limekukemea. Wewe nabii ambaye hauenendi kulingana na mapenzi ya Bwana, umeacha njia za Mungu, umeanza kuhubiri pesa. Pesa ilitajwa wapi kwa Biblia? Ukishamwambia hivyo ataanza kudanganya. Biblia inasema msiogope, msiwaogope hao manabii wanaoeneza injili ya uongo. Waambie ukweli, wakemeeni kusudi wakaweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana msikilizaji. Tutaweza kuendelea kutoka mstari wa 5, wakati ambapo Bwana ataweza kutupatia nafasi. Na hakika umekuwa wa dhamana sana, umewacha kazi yako, umeniazima masikio yako kwa dakika ambazo Bwana ameweza kutubariki nazo. Hakika mtazamaji, hii ni Nuru ya Ulimwengu, na tunasema ya kwamba tunakukaribisha. Tuko katika TikTok yetu, tunaanza mkutano wetu kutoka saa 3. Kwa hivyo kama uko na nafasi, tunaomba ukakuje tukaweze kujumuika pamoja, tukaweze kukemea dhambi, maana pasipo kukemea dhambi hatutauona ufalme wa Mungu. Tukubali tukemewe kusudi tukaweze kuona ufalme wa Mungu. Ninawashukuru sana wale ambao wameniazima masikio yao na wale ambao wamelemewa. Hakika Mungu anaenda kuguza maisha yako. Wewe ambaye hujaokoka, asubuhi ya leo peana maisha yako kwa Bwana, maana hakika dunia hii, dunia imejaa shida, dunia imejaa laana. Watu wanafanya usherati kawaida siku hizi, wanaona ni kama ni jambo la kawaida. Mitandaoni kumejaa usherati. Badilisha maisha yako kusudi mwana wa Adamu anapokuja ukaweze kuona ufalme wa Mungu. Acha tuende kuomba kwa ajili ya neno. Asante Mtakatifu Mungu mwaminifu. Hakika umekuwa mwema, umekuwa kimbilio na umekuwa msaada. Nilipokuita, nilipoanza mkutano huu, Baba umeitika. Umenena pamoja nasi Mfalme. Umetukemea siku ya leo Jehova. Ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ninakupatia sifa kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu umetukuka. Umenena nasi kupitia neno lako. Na Baba, wacha hili neno likaweze kubadilisha maisha Yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Mahali ambapo tumekukwaza Baba yangu, ukaweze kutusamehe, ukatuoshe na hata ukatutakase. Neema yako wacha ikatutoshe, nazo nguvu zote za giza, madhabahu zote za kuzimu tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Huyo muovu shetani ambaye amekuwa akipotosha wana wako, tunamkemea asubuhi ya leo akaweze kushindwa kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, na yule ambaye hajaokoka ninaweka maisha yake mikononi mwako, ukaweze kumlinda na ukaweze kumsaidia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, unajua mahitaji ya kila msikilizaji. Baba, ninaomba ukaweze kukutana na mahitaji yao. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, uinuliwe, upewe sifa. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini, amen. Mbarikiwe sana, Bwana wa amani akaweze kuwalinda. Shalom.